Hatuna majirani, na ndio maana tumesema katika kuelekea mchezo wa Jumamosi hatuna dabi. Tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji leo changamka. Kama unavyoona hamasa kama hizi, unaona Dar es Salaam zima tumeiteka sisi. Sasa tunamalizia leo, kesho, kesho kutwa Jumamosi tukutane kwa Mkapa aka Lupaso aka Machinjio. Nimekwambia tano mtoto hela zimtoshe. Tunakwenda kumkunguta saba. Uwezo tunayo, sababu tunazo. Nimekwambia mpaka sasa hivi washahama mji, washakimbilia Zanzibar kule. Sasa wakirudi hapa, waambieni lile danga loenda kuzurura kule, waambieni tunakwenda kulikunguta mapema tu. Kama unaona tunatamba sisi. Na sasa hivi tumekuja kula pweza karibu na Mama Samia. Mama Samia yuko hapo tu hapo. Kwa hiyo hata muda si punde Mama Samia anaweza akaja akaungana na sisi hapa.
Wala inasemekana Simba akiweka kambi Zanzibar Yanga hatoki.
Sasa akienda Zanzibar, sasa nikwambie hivi, sio kwenda Zanzibar, hata angeenda mbinguni, kipigo kiko pale pale. Kwani kwenye mechi za kimataifa aliweka kambi wapi? Aliweka kambi Uturuki kule, wakati anajiandaa na ligi aliweka kambi Uturuki. Lakini alipokuja hapa pila anapiga povu. Tumekuja kwenye mechi za kimataifa, anapojiandaa dhidi ya Al Ahly, aliweka kambi nani kule Zanzibar kule. Aliporudi kapigwa hapa, kapigwa kule. Nimekwambia sisi tumetulia, tuna mzumu. Sasa kuja kuteremka Ijumaa hapa, alafu tutamwambia vipi, shamaliza kuzurura, haya njoo kiumeni. Jumamosi 7. Nimekwambia kwa jinsi kwa kauli aliyozungumza yule msemaji wao ame ya kusema mwenye roho ngumu aje Benjamin Mkapa, hiyo ni dalili tosha kabisa kwamba mtoto wa Mudi siku ya Jumamosi anakufa tena goli 7, timu mbovu ile. Ala, tumejiandaa kwenda kuwakarabati wale watoto, tuambie tukutane msimu ujao, lakini sio kwa ligi hii. Ligi hii tushaimaliza, tunamdufua Jumamosi, naambia tukutane msimu ujao. Jumamosi nakwenda kucheza, namaliza shughuli nikimdufua, natangaza ubingwa, na ubingwa wenyewe nataka nitangaze ubingwa mwaka.
Piga kwanza kidogo, sisi hatuna majirani.
Nimekwambia sisi hatuna majirani, tuwazomeni kido hao hao, tuwazomeni hao hao, tunawazomea kweli kweli watoto wa Mudi.
Kwa kesho kutwa mnawafi ngapi?
Jumamosi nakwenda kusimamisha 7, yani naongeza pale kwenye 5 pale, naongeza 5 zingine, 2 zingine zinakuwa goli 7. Kwanza nataka nikamfukuzishe yule mchicha, pili uongozi ule unakwenda tumeona hata juzi tumeona ameweka kikao. Sasa kikao kile cha vikoba, kikao kile cha uchawi mawizadi, kikao kile cha msiba, haijulikani kikao cha aina gani kaka.
Kikao cha viongozi wa Simba.
Nimekwambia hivi, hamna kiongozi, viongozi wale wote wabovu, kwanza Mangungu huyo Mudi mwenyewe, wote cha kubanga cha kubanga. Utakaaje kikao? Mmeenda kukaa section chamber mko watano, hicho kikao hicho.
Vipi sasa? Azam wanataka Dube, mnawapa?
Dube niko na kumegea story.
Bwana Azam anamtaka Mzize, Mzize, Mzize.
Mzize nilikuwa na chati nao tangia jana. Mzize anaenda Uingereza, hawezi kucheza kwa wafunga madishi. Hivi we nani Mdafri haya akakimbia. Tunaona nani naye nani anataka kukimbia. Kwa aende kule kwenye timu ambayo ishiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Wa nimekwambia yule mtoto nani Faisal nani yule mtoto yule nani yule Mzize mdogo wangu kutoka Iringa anataka kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Uingereza. Hawezi kwenda kucheza kwenye timu ambao unaona kabisa ipo ipo tu kwenye timu, hata kwenye kimataifa ishiriki, ipo ipo itashiriki. Anataka aonekane mechi za kimataifa, yani utoke Yanga uende Azam. Why? Na ndio maana hata Dube anataka kuja kwetu sisi, hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi, anaenda kwetu kwa nani? Kwa wafunga madishi ambao shiriki mechi za kimataifa. Hivi utoke Yanga uende kwa Azamu, bwana, yani utoke mjini uende kijijini,
Mbona Faisal alitoka Yanga akaenda Azam?
na ndio maana akapotea.
Kapotea.
Nimekwambia
Kapotea kila siku anafunga.
mpaka sisi sasa hivi tunavyoongea Aziz Ki ana goli 14, Faisali ana 13, sasa kasoro goli moja.
Goli 13.
Sasa mechi ya Jumamosi Aziz Ki anakwenda kutupia goli hizi 2.
Genate asipofunga.
Blockbuster one hizi. Nimekwambia nikate kichwa changu kitupwe kule.
Asipofunga.
Nimekwambia hivi, asipofunga Aziz Ki siku ya Jumamosi, nikatwe kichwa changu kitupwe kule. Aziz Ki Jumamosi anatupia kaka, na Gwede Gwede anatupia, Osman Okla anatupia, wote hao anakwenda kutupia. Ndio maana mtoto wa Mudi nimemwambia mpaka sasa hivi ajiandae kisaikolojia, mpaka sasa hivi ajiandae kisaikolojia na kwenda kumdondoshea pira kiangazi kaka. Mechi mesha. Sisi wenyewe wakati yeye mwenyeji nimemuamba, nimempeleka chaka. Sasa Mimi nikiwa mwenyeji anifunge mimi nikiwa mwenyeji, kama ameshindwa akiwa yeye mwenyeji atawezaje mimi nikiwa mwenyeji? Nimekwambia mtoto wa Mudi siku ya Jumamosi atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Mechi imeisha, na waomba mashabiki wa Yanga wote wanunue tiketi kwa wingi. Mechi hii niwaambia, mtoto wa Mudi haendi kufurukuta hata tokea hata mlangoni. Ukisikia kwamba kuku haimruhusu hata punje hata kuku haimruhusu hata kumeza punje, ndio wakati huu. Nimekwambia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kashabiki ukachali, sio Simba tena. Wanakuambia Simba nyati, sio Simba huyu. Simba huyu mimi namtimua na kutina mnazi tu. Kama unaona hamasa, watoto wa Mudi wana hamasa yoyote. Tena wanataka kuisusia mechi. Tena akiisusia tunajaa uwanjani afu tunaigeuza wiki ya wananchi kaka.
Subiri.
Ili wafanyabiashara wafeli wa